Bwana aliyekula kala au sio? Kama lembe au sio aliyekula kala au sio? Dogo hivi mbona kweli wanatafuta sadu? Lete kisura cha Yesu hapa.
Ndio hapa. Hebu ngio ulichokuwa nacho fasta. Sije kabisa shetani mahali hapa. Gie tambo, gie tambo, gie simu hiyo. Afanya kama unaondoka hivi.
Babu umembweta. Tena umembweta kabisa.
Nini sababu?
Moyo wenye hisia umetoka kupenda kwa yule tulomdhamiria. Kwa hiyo msuni kosa langu.
Mama! Hiyo ndio shida kwa masharukana bubu.
Babu mzinguzi. Kazi kuchanganya na mapenzi miferisho. Mshika mawili siku zote moja mponyoka, pumbavu wewe.
Na pia kazi imefeli, tena imefeli kwako. Sawa sawa.
Oya babu, twenzetu achana naye. Belo baba, twenzetu achana naye.
Mbona mnaacha hivi lakini?
Ulitaka ubebwe au? Sikiza mdogo wangu, nataka umbebe.
Mwanangu, kuteleza sio kuanguka siku zote. Ni maana unaweza ukajikung'uta na ukasimama tena. Nimelitambua kosa langu. Ni wapi nimefeli?
Hivi Bela, mwanao unamuelewa? Yaani unachokifanya Toma, hizo ni hadithi za wahenga. Yaani ni sawa sawa unampigia mbuzi gitaa. Hakuna tunachokuelewa.
Mapenzi yalimshinda Sharukani, utaweza mwana mbonde?
Dogo, tunakukataa. Tena tunakukataa kinyama. Sio tunakukataa kipolepole. Yaani tunakukataa ile kinyama yani. Kwanza nakuona kama gozigozi tu. Oya baba, tuamshe baba. Naona mji ushengi una wadudu wachafu.
Samahani madam. Mimi sio mara kwanza kukutana.
Sikumbuki.
Naitwa Tom.
Naitwa Laila.
Lea, samahani.
Hata hapa tunaenda kuongea.
Kizumuni na kusimamisha nikukwambia kwamba binadamu tumeumbwa na moyo. Ndani ya moyo kuna kitu kinaishi, kinaitwa hisia, na ni vigumu sana kwa mwanadamu kupingana nayo. Ila zaidi ni kukueleza moyo wangu unavyoweseka. Uzuri wako pia unaishi kwenye akili yangu. Huenda Mungu amesikia kilio changu kwa mara nyingine na kuona. Nahitaji faraja yako. Mbona uko kimya?
Nimekuelewa. Nahitaji muda wa kufikiri.
Okay, sawa. Basi mimi nitatarajia collaboration nawe. Sawa.
Sasa mimi nataka niondoke.
Okay, basi poa. Mimi nashukuru.
Mambo vipi Leila?
Safi.
Karibu.
Asante.
Bila kusema asante kwa kuitikia wito wangu. Okay.
Asante. Ila afya yangu nilivyokuwa nyuma.
Labda nikwambie kitu. Nimejifunza kupitia wewe kuacha madawa yangu, pia kuachana na dawa zangu. Kwa hiyo nimekuwa njia yako nitakuwa na kwa hivyo pia na mimi nitakuwa.
Nimekusafishia kila kitu. Uwanja ni wako baba.
Nikichapa siku moja ni bila kuona tabasamu lako huwa ni ngumu sana. Siko sawa ni.
Tuma bwana, acha kunichekesha.
Mimi ya kweli nakwambia. Serious. Nyingine.
Sawa. Basi baadaye, manake mamangu ni mwake naenda dukani.
Ah.
Manake akinifuata huku.
Okay. Haina shida. Basi baadaye. Leo sisi basi poa.
Kutoka
Dukani mama.
hivi hapa mimi mtoto mdogo kwamba sitaki kitu chochote, si ndio? Mimi ninafahamu kila kitu. Mimi nadhani wewe humfahamu yule kijana yukoje, si ndio?
Ah, maisha tu. Ah. Oya. Vipi?
Bwana kwaje?
Au sio?
Ah, mwana Mondi vipi?
Nikaona kadogo kako. Apendeza mdogo wetu, au sio?
Ah, kawaida mbona?
Unang'aa nini oya? Mbona mwanao? Ah, huu mzigo wako mwana?
Wewe hii simu yangu.
Hebu baba. Mzigo wa kwenda mwanao. Kamkubwa. Muona kazi hii babu?
Kama kendende hela ya
Ah, hiyo hela. Hiyo hela kweli.
hela kama kendende ya kazi ni shilingi.
Acheni kwanza tamaa.
Hii hela babu. Sema nini mwanangu? Kamata hiki kitu.
Nini sasa?
Kamata basi mdogo wangu.
Kuja lako bwana kwa tamaa. Sasa unanipa nini?
Umeona sasa mdogo, subiri, umemwona mwanao alivyokuwa na mahindi vitu vidogo vidogo tu eh? Wewe kamata hiki kitu, siko peke yako babu hapa, sasa tupo wawili babu, kwani tatizo lipo wapi? Hii ukipiga hela unapiga kimpango wako. Sasa tukipiga tunagawana wawili. Tatizo lipo wapi?
Mbona mwanao mimi na
Na tamaa au sio?
Oya, mwaito ina
Kuwa mwanangu. Sio kesi. Nenda baba. Sio kesi. Ah, Kalolaiti hiyo mwanangu, nazidi kung'aa.
unazingua sometimes.
Mwana bonde.
Bwana bonde.
Au sio? Poa baba. Unajua vitu vilimoni mdogo wangu vinakudanganya unajikuta kingi mtaani. Poa, yote maisha tu mdogo wangu.
Mama yangu hapendi kwangu. Sababu kubwa ni yule aliyomfanyia Bella. Hataki kusikia kabisa.
Bella mwanangu,
Be mama.
unawezaje kushindana na mtu ambaye ameanza kuwa unajua kabla yako?
Kivipi mama?
Hii ni mara ngapi naongea?
Kuhusu nini?
Kuhusu baba yako wa mzazi.
Lakini amebadilika mama.
Tui haliwezi kuwa maziwa.
Usidanganyike na rangi. Naomba fata ninachokuambia. Sitorudia tena kuongea.
Shikamoo.
Nadhani kijana hutambui rangi ya maji, na siku zinavyozidi kwenda utakuja kujua, na unachokitaka utakipata tena kwa wakati. Unapokuwa mgeni wa aina hayo, jaribu kuuliza utawala.
Vipi? Nieleze na kitu gani?
Nimekuwa nikiishi na mazoezi siku za hivi karibuni.
Unamaanisha nini?
Nilichosikia kwangu ni kwako.
Mama yangu? Unamaanisha mama yangu mimi ni mchawi?
Na hata jana pia alinijia ndotoni.
Asante. Karibu.
Vipi?
Sawa kweli.
Kwema.
Wazima nyumbani.
Wazima. Karibu.
Asante.
Kwema lakini.
Kwema. Samahani shemu. Nilikuwa naomba tuongee mara moja.
Basi sawa tu tukakae pale.
Shemu. Wewe ndio ukawe mwokozi wangu.
Kwa nini shema?
Siku zinapita na masaa nayo hayako nyuma. Sura yangu imekuwa ikiishi katika mikunjo. Nawezaje ishi bila yeye wakati ahadi nyingi alishanipa? Leo silembe peke yangu. Nawezaje? Nawezaje?
Subira ni kitu muhimu sana. Ishi ukiamini na Mungu ni yako.
Nawezaje kuamini au kuwa na subira wakati hata pesa yangu ni jibu? Tafadhali, wewe ndio nahodha wa mwisho. Kwa chumba chombo kusende mlango.
Sawa, nitajaribu kuweka uwezekano.
Nitashukuru sana. Ngoja nikuache.
Shogangu una tabia mbaya.
Kwa nini jamani?
Hata kuja kunitembelea.
Shoga yangu, si unajua bize.
Nitaona unatia watu roho.
Sio kumchanga huko, ila usijali nitakuja.
Haya.
Ila
Kwa nini unapenda kuisonesha nafsi ambayo unaona kope iliyochafuka?
Ni yule mrefu wastani, rangi yake maji ya kunde, umbo lake wastani.
Naomba ishia hapo hapo. Ya ngoso mwachie ngoso. Naomba usijiingize katika vita hii, ni hatari kwa afya yako. Kama una mada karibu tena.
Kanyaga msilale. Nyuzo anakuja
Akiboko ya wachawi.
Kanyaga kanyaga
Msilale.
Nyuzo anakuja
Akiboko ya wachawi.
Kanyaga kanyaga
Msilale.
Nyuzo anakuja
Akiboko ya wachawi.
Kanyaga kanyaga
Msilale.
Nyuzo anakuja
Kiboko ya wachawi.
Kanyaga kanyaga usilale. Nyuzo anakuja kiboko ya wachawi. Kanyaga kanyaga usilale. Nyuzo anakuja
Kiboko ya wachawi.
Kanyaga kanyaga usilale. Nyuzo anakuja
Kiboko ya wachawi.
Kanyaga kanyaga
Msilale.
Nyuzo anakuja
Kiboko ya wachawi.
Kanyaga kanyaga
Msilale.
Nyuzo anakuja Oh, kanyaga kanyaga
Kiboko ya wachawi. Msilale.
Nyuzo anakuja
Kiboko ya wachawi.
Kanyaga
Msilale.
Nyuzo anakuja
Kiboko ya wachawi.
Kanyaga kanyaga
Msilale.
Nyuzo anakuja
Kiboko ya wachawi.
Kanyaga kanyaga Nyuzo anakuja Kanyaga msilale. Nyuzo anakuja
Kiboko ya wachawi.
Msilale. Nyuzo anakuja
Kiboko ya wachawi.
Kanyaga kanyaga
Msilale.
Mama kaka.
Kanyaga.
Inuka twende.
Kunena mama. Kunena mama.
Mwana
Siku utakuja mwanangu mtano. Alafu skendo za kubwa kwamba mimi sijaanza kukusikia jana wala juzi.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Hapa kwanza size kamba au fresh au sio?
Ah, umo mwake. Yaani mwake kabisa umo anazama fresh.
Kwa tukifika sasa tunafika kule unaweza kuleta taswira urembo miausho ujue.
Yaani kikikamba umo bibi kubwa mwanazama fresh dele.
Kwa anakaa fresh anakaa.
Umo anatulia mwanangu.
Anakaa fresh.
Umo anazama dele kilo safi.
Sasa sio tunafika kule mwanangu anaweza kuleta miausho yako ujue.
Umeelewa vizuri? Sasa Belo, unataka kuniambia kwamba mimi unijui fresh?
Oja.
Mimi nachotaka mimi kwamba ifikie kipindi mitaa yote tutilie heshima, tujue sisi ni wakina nani. Unajua mdogo wangu heshima yetu imepotea.
Sikia, afu ule mbona kiko kule kimnyausho miausho dogo janja ule pale. Sikia.
Yaani umo dede kilo safi. Yaani mwanangu, yaani kitendo cha kufika tukio.
Mwana una roho nzuri, una roho nzuri, una kisura cha Yesu.
Wewe subiri mwanangu, tulichokifanya mtaa mzima utapata taarifa.
Kofi hadi au si lete kisu kwanza.
Dede kilo safi.
Okay, hamna kufika sio unaanza kuimba taarabu, simaindi pigo hizo.
Nielewa vizuri. Mdogo wangu ndoto hizo sina. Safi twenzetu.
Bi sasa nikusikia. Yaani ukishafika pale hamna kuuliza sasa.
Mimi siulizi, nakata nafunua navuta na kamba siulizi. Kichwa juu ona chinjilia mbali.
Mwana jini kasema kunena baba kunena yeye mwana jini kapita kunena we kunena wewe kunena mama mwana jini kunena mama we kunena mama kunena wewe mwana jini kapita kunena. Sawa. Mpaka nitakaporuhusu. Mama kaniambia mwana maua kwa heri, mwana maua we mama, mwana maua. Mama kaniambia mwana maua kwa heri, mwana maua we mama, mwana maua. Mama kaniambia mwana maua kwa heri, mwana maua we mama, mwana maua. Mama kaniambia mwana maua kwa heri, mwana maua we mama, mwana maua.
Hapa kuna kitu, na katika kitu hiki kilichowekwa hapa ni special kwa ajili ya ubaya tu. Tungekuja kichwa kichwa, naamini wote tungekuwa tumesambaratika katika eneo hili. Kuna kitu gani hapa? Siwe na wasiwasi, sio kazi yako. Sogea kijana, hatukuja kucheza katika eneo hili, tumekuja kwa ajili ya kutatua matatizo. Mimi ndiyo Dr. Yujo, sijawahi kushindwa hata siku moja kupambana na hao machawi. Mama kaniambia mwana maua kwa heri, mwana maua we mama, mwana maua. Mama kaniambia mwana maua kwa heri, mwana maua we mama. Mama kaniambia mwana maua kwa heri, mwana maua we mama, mwana maua. Mama kaniambia mwana kwa heri, mwana maua we mama, mwana maua. Naomba ukae. Hapa kuna matatizo makubwa sana. Akaniambia mwana maua kwa heri, mwana maua.
Mwana maua.
Mama kaniambia mwana maua kwa heri, mwana maua we mama, mwana maua.
Mama kanambia mwana
Maua kwa heri. Naomba mkae hivi. Hapa kuna matatizo makubwa sana, lakini matatizo haya yana changamoto kubwa, ila mbele ya Yuzo, mbele ya Dr. Yuzo hakishindikani kitu. Namaanisha hapa kuna bonge la dungurushi limewekwa, lakini dungurushi hili haliwezi likatoka hivi hivi, kwa sababu ndiyo ulinzi wa mlengwa, ndiyo ulinzi wa huyu mchawi. Lazima tuwabadilishe wataalamu. Wataalamu inabidi wabadilike. Ngoja tubwite mtaalamu wa haya. Huyo ni mtu ambaye hatakuwa, ni mtu ambaye hatakuwa, ni mtu ambaye hatakuwa. Huyo ni Mkurunziza wa Mkurunziza, anatokea visiwani. Naombeni mkae nyuma, naomba mkae nyuma, anakuja huyo. Naomba mkae nyuma, naomba mkae nyuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nakuja ndiyo mie, nakuja fanya haya, nakuja weka mambo sawa, lakini nitakachokiomba kutoka kwenu, nahitaji wote mkae nyuma, wote kaeni nyuma, kaeni shungo, kaeni shungo, kaeni shungo, nitakafanya maajabu mie.
Tayari tupo nyuma, tupo nyuma.
Mimi si mtu wa kadi, mimi si mtu wa kadi, mimi ni mtu ambaye sipendi upumbavu hata mara moja. Ninakuja kwa wakati moja tu kuweka mambo sawa sawa.
Sawa sawa sawa.
Narudia tena sawa.
Sawa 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 sawa.
Mpani ndoo ya maji, mpani ndoo ya maji haraka iwezekanavyo. Kasungo weye churamba weye, weye nchuramba weye, wakuja cheza hapa kunkuja kazini sawa? Usijanyangusha, usijanyangusha tena kushudi weye. Ndimu yangu haina maji shanga, ndimu yangu haina maji shanga, we ndimu yangu haina maji shanga, we ndimu yangu haina maji shanga.
Andimu yangu haina maji shanga, andimu yangu nasema ndimu yangu
Haina maji shanga. Haina maji shanga.
ndimu yangu haina maji shanga, ndimu yangu haina maji shanga, ndimu yangu haina maji shanga.
Haina maji shanga.
Alindwa mke alindwa, alindwa mke alindwa, alindwa we mke alindwa, oh yeah yeah, ajeje jeje. Alindwa we mke alindwa, alindwa mke alindwa, alindwa mke alindwa, alindwa we mke alindwa, oh yeah yeah, ajeje jeje jeje. Hiki kifaa kilichowekwa hapa ni kifaa kizito sana. Hiki ni kifaa kizito, lakini hapa kimfika mwishowe, na nitakitoa mie. Labda shimie churamba, shimie churamba, shimie. Taka kushudi leo. Ndimu yangu haina maji shanga, ndimu yangu haina maji shanga, we ndimu yangu haina maji shanga, we ndimu yangu haina maji shanga, ndimu yangu haina maji shanga, ndimu yangu haina maji shanga, we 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 ndimu yangu haina maji shanga. Nauka, nauka, nauka baby. Umeona
Ni nini?
hiyo ndiyo ngazi ya mlengwa na kafumu, lakini leo tumeweza kufika mwisho. Sasa ndani ya nyumba lazima tuhakikishe tunafanya kila lililotuleta. Sawa?
Sawa, sawa.
Narudia tena, sawa?
Sawa.
Ndiyo, mimi Dr. Maringo Yoza nahitaji twende hivi. Naomba sogea, sogea nyuma, naomba sogea. La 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 la, kuja la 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 la, kuja la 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 la, kuja la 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 la, la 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 la, kuja la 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 la, la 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 la, oh la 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 la, la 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 la. Asante sana. Asante kabisa. Leo tumeweza kumaliza kila kitu. Nataka niwape faida moja. Leo nitawaeleza maana ya kifaa hiki. Kifaa hiki kinaitwa school bus, lakini wengi wanapenda kukiita school bus wizard. Ni kifaa ambacho wachawi wanakuwa wanakitumia, na kazi yake kubwa katika kifaa hiki inakuwa ni kuweza kuwavuta watu katika jambo lolote ambalo wanalitaka. Chochote kile, mchawi hutumia kifaa hiki. Hiki kijimnyama Inaitwa hero. Inaitwa hero. Hiki ni kitu ambacho kitakufanya wewe ukae katika sehemu aliyokuambia, kama ni ndoto, kama ni kule, kama ni nini. Sawa? Hello. Na hizi vingine ni zana zake za kazi ambazo zinakusaidia katika mambo madogo madogo. Sawa? Katika mambo madogo madogo. Sawa? Sio mzuri kabisa, haifai. Haifai kabisa. Leo ushirikina mwisho kwa mama yetu, sawa?
Ndio.
Okay. Naomba mama ukae hivi. Naomba kwa taazima ukae hivi. Maana leo nataka nifanye maajabu. Nataka nifanye kazi. Haina shida kulaumu. Hiyo ngao niliyokuwekea imeshafuta uchawi. Endapo utathubutu kurudia tena katika uchawi, basi ndio itakuwa hatima ya mwisho wako katika maisha ya ushirikina. Tumeelewana? Naamini leo uchawi uishi kwa amani. Hii ngao yako ndio tutaitumia kutoa alipokiweka. Haya. Ra! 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 Usije ukathubutu kumkumbatia huyu
Umenipiga chukua. Doli doli.
mpaka nitakapokuja. Sawa? Ras! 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 Ras!
Tulia, tulia, tulia mjomba. Tulia mjomba. Unajua mwanangu nikwambia kitu humu, unajua kitu mwanetu. Unaelewa mjomba? Kitu mwanetu mwanangu utakuja kuharibiana wenyewe kwa wenyewe unajua. Yeye ndio mnakuja kuwalea lea unajua mitaani.
Tulia kula matani yule
Unatuletea itikadi za ajabu mwanangu mwanangu.
Wewe.
Watu endelee mwanangu. Unafanyaje? Unafanyaje?
Bora lua mimi
Sema kwa ajabu unajua mtaani.
Oya. Nimejifanya visura vya Yesu eh.
Wewe unataka nikugeuze mtu?
Cheki mimi heshima iwepo mwanangu.
Wewe mzani wewe, pumbavu nini?
Tunakuja tunalotushana mwanangu.
Wewe
Wewe tunakaza mtaani mwanangu.
wewe bwana natoa utumbo mtu hapa, natoa utumbo. Natoa utumbo.
Nitakukuta mtu sasa hivi.
Nani wewe tapeli?
Sio mwanetu.
Wewe, chawi tapeli.
Munira.
Sasa vipi wewe?
Tulia jamani. Angalia mwanangu ndugu yetu, angalia ndugu yetu mwanangu unavyotufanyia.
Hawajui wao, hawajui ni vijana.
Munira. Munira.
Wasamehe, wasamehe.
Kila kiama mpaka kalolai cheki kwa mope, mpaka kalolai ndugu yetu. Eh?
Leo nimeamini kile ambacho wewe unaniambia. Naomba unisamehe.
Ah, unajua nini Leila? Binadamu tumeumbiwa makosa. Na mwenzako anapokosea, unapaswa kumsamehe. Nimekusamehe wewe pamoja na mama.
Toba. Binadamu anaelewa kama wewe kwa dunia. Sijutii kuwa na wewe. Nafurahi kukuona tena.
Jali,